Yeah? Anaitwa Mwende. Anaitwa Mwende. Kibao utanikoma. Alafu kuna kingine. Kuna kingine. Hiki kikoaje na video. Msanii ambaye ni mchanga katika uimbaji lakini ukisikiza utadhani ako na tajriba ya miaka na mikaka. Mwende, karibu sana katika makala ya TBT.
Yes. Asante sana, nashukuru.
Tuko na furaha sana kuwa tunafanya show asubuhi ya leo na wewe. Unajua mimi kama vile nilikuwa nasema nilikupata kwa ads. Pale unatazama ngoma, ngoma, una nyingine inakuja.
Ndio.
Unasema hapana. Unajua tumezoea ukisikia tu kile kitambulisho cha matangazo unafinya skip.
Yeah.
Lakini sikia alafu kuna vile hiyo ngoma inaanza na ile ulitoa wapi?
Ni sign tu yangu, at least mtu hata akisikia tu bleh, anajua ni Mwende.
Ni sahi. Anajua Mwende.
Yeah.
Kabisa. Kabla hatujaanza, acha nikupe nafasi kwanza umsalimie mtazamaji wetu, umjulie hali, umweleze wewe ni nani kwa undani, alafu ndo tuingie katika mdahalo ambao nataka tuwe nao.
Yeah. Ndio. Haya, hi everyone. Nashukuru sana kwa kutazama KUTV. Ni msanii wako Mwende and leo tuko hapa. Mtapata kunijua tu zaidi tukiendelea kwenye show. Asanteni tu sana.
Kabisa.
Yeah.
Mwende, nikiangalia watu ambao wanatoka kwa jamii ya kwenyu na wako na hilo jina Mwende, ni jina ambalo linahusisha talanta. Angalia utamuona kuna Mwende Macharia, kuna Mwende ule mwingine ambaye ni mcheshi, Mwende comedian, kuna Mwende wewe.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa sababu wewe unakuwa msanii mkubwa kabisa, tutakuwa tukitofautisha aje kati ya Mwende wewe na Mwende hao wengine?
Uzuri Mwende hao wengine wanafanya vitu tofauti. Wao wote, yani sisi wote watatu tunafanya vitu tofauti. Sasa labda kuje kutokea Mwende mwingine ambaye anafoka kama mimi, sasa hapo ndo tutakuwa like, Mwende na yule, alafu ukiniangalia mimi nakaa tu different, alafu style yangu ni different.
Kwa hivyo tutakujua tu.
Mtanijua tu, alafu mkisikia, mnajua tu ni Mwende.
Uko na vibe fulani pia naipata kutoka upande wa Tanzania. Sijui kama unamfahamu msanii Rosa Ree.
Yeah.
Ni mmoja wa wasanii ambao umekuwa ukiangalia unasema lazima uteshe kama wao, ama wewe unaangalia nani sana sana katika fani ya muziki?
Aya, kusema ukweli, nimekuwa nikiangalia wasanii wengi. Sina ule mmoja ambaye naweza sema ati ni huyu. Juu ukiangalia kuna wasanii kutoka Nigeria ambao wanafanya, wako based on Afrobeats, na waangalia Tanzania Bongo, na waangalia.
Kama nani hivi?
Siwezi taja kiujina, lakini ni wengi ambao wanafanya vizuri. South Africa mapiano, pia huku Kenya kuna yani kadhaa. Sina ule mmoja ambaye naweza sema ati huyu, but ni wengi. Juu wengine unaweza pata mtu anaimba vizuri lakini lifestyle anayoishi siipendi. Ama unapata mwingine lifestyle anayoishi na anavyoimba sipendi. Lakini sio unapata hizo vitu tofauti tofauti ndizo ambazo napenda.
Nazipelekani. Kabisa. Mtu akikuangalia katika mitandao ya kijamii bado unakaa mchanga.
Ndio. Mimi ni mchanga.
Hata sisemi miaka. Nasema nambari na bado sio nambari za miaka. Naangalia kama mambo na YouTube subscription, unaona? Mko wadogo, nyimbo ambazo zinapatikana ni ipi?
Yeah. Yeah.
Ipi ambayo pia nataka tuiongelee siku ya leo.
Yeah.
Je, inamaanisha kwamba msanii Mwende ni mgeni kwenye game?
Ndio, msanii Mwende ni mgeni. Mgeni kabisa.
Lakini umeanza kwa ubaya.
Hai, inabidi hivyo, unajua ni lazima ukuwe tu tofauti. Juu kila mara ukitaka kukua kama mtu like hatuwezi kuwa, unaona sasa hivi pia ulivyoniona ukaona, huyu msanii anakaa yenyewe tofauti. Unaona ingekuwa nimeanza kama wengine, hakungekuwa na ile attention fulani. So hiyo ndio nilikuwa na look up, ndio ikuwe kama example, ndio ionekane like any up kama mwenye anakuja anaweza, hakuna kitu inaweza shindikana. Yeah.
Nikuulize sasa, mbona basi ukaamua muziki na mbona basi ukaamua huu mwaka kulindaje? Hiyo miaka mingine umekuwa ukifanya nini? Mbona hatujakuwa tukisikia Mwende? Kwa sababu mtu akisikiza anasikia huyu ni mtu ambaye ako na uzoefu wa kufoka.
Ndio.
Mbona hiyo miaka ambayo imepita hatujakuwa tukisikia Mwende, ama mbona umeanza saizi?
Haya, sawa. Nimeanza muziki, honestly speaking, nilianza 2019 ikiisha. Ndio nilienda, hata sikuwa najua kama naweza imba, nilikuwa najua ndakuwa hata dancer, mchezaji tu.
So nikaenda nikaambia mamangu like, "Ah, mam, kumeenda hivi na hivi." So akasema, "Ah, waeza." Na ukapata pia mamangu alikuwa msanii, lakini si msanii ambaye alikuwa ashatokea kabisa.
Mama kwa ana support talanta.
Huo kwanza ni wa kwanza kabisa. So in 2020 nikaanza kufanya ma freestyle, naandika andika tu kidogo, lakini sikuwa nimeivisha. So kidogo kidogo nikaanza kufanya ma freestyle na mtu ambaye anaitwa 808 kidogo kidogo, ndo nikapata na management yangu
808 ule mwenye anajua.
Ya Rico Beats. Nilikuwa nafanya ma cypher 1, nilikuwa hapo ndo nikaona watu wanapenda hiyo vibe yangu. So nikasema, "Ah, mbona nisitilie like hii kitu sana like bidii?" So after that nikapata na manager wangu, patana na yeye sasa akasema hatuwezi release hivyo. Tulipata naye October last year. So akaniambia like, we really have to work, like lazima tukalie chini hii kitu tujue ni nini na kitu nimeona huko na style yako, unaona, si eti itakuwa hard sana. So hiyo kuendelea tu kukaa, nikaendelea kuandika. So mziki kwangu ikakuwa tu rahisi kabisa until in March ndo nilirecord huu mwaka, juu nilikuwa like, yeah, nimekuwa nikiimba lakini watu hawanijui, hizi ni vitu naweza taka kukuwa nafanya ama pia na pia nikaangalia maisha ya mtu mwingine pale TV ina maana nyingi, inaweza kuwa hii TV inaweza kuwa a successful life, yeah. So ndo nikasema, yeah, huu mwaka lazima tu ikuwe yangu. So hivyo tu ndo nilitokea hivyo. So in October ndo kapata this October a year ikaisha. Hiyo ndo plan tulikuwa nayo, nikae under him for one year, alafu after that to release, ndo nika release sasa the EP.
Hii ina maana kwamba uko na management ama kandarasi na manager fulani?
Ah, niko na management. Eh,
Kabisa, ndio maana ukaamua. Unajua aghalabu wasanii huanza kwa ngoma moja, lakini wewe umeanza na EP.
ndio. Yeah.
Msikize mjui, nyinyi sikizeni mniambie mnataka gani.
Ndio.
Kuliendaje ukaamua usianze na ngoma moja, uanze na EP ikiwa yote? Na hii EP iko Spotify. Kama iko unaweza kwanza waambie mahali inapatikana ama uambie social media zako vile ambavyo unaitwa ndo wakae wakitafutaga watu.
Ndio.
Kuna watu hawajapata ukiperform, waende watafutaga ewe Mwende ambaye anaongelewa KUTV ni nani?
Ndio.
Anza na kuambia mahali ambapo unapatikana mahali ama mahali wanaweza pata ngoma zako.
Yeah. Aya, YouTube najita tu Mwende, search Mwende utapata hapo a full EP called the Huu Mwaka the EP. Social media najita Mwende__official on Instagram. Mwende ni mbili tu.
Hizo underscore sio mingi. Huwezi jipata uko under ukijaribu kuscore.
Hapana. Hapana. Mwende__official Instagram, Mwende__official TikTok, Mwende__official Twitter and Facebook Mwende Mwende, Spotify Mwende, Boomplay, any other platforms za mziki tu ni Mwende apart from hizo zenye nimelist sasa.
Sawa.
Yeah.
Sasa mkitoka hapa mwende mkae chini na maneja wako. Muangalie mambo ya hizo underscore. Kiukweli ni gumu kutafuta mtu ako na underscore zaidi ya moja.
Underscore. Ndio.
Kwanza mimi nimeteseka. Nimeteseka ni vile tu nilikupata umenitaga IG, kwa hivyo IG sikuwa na shida, lakini Facebook pia nilikuwa na shida kiasi.
Yeah.
Mtafute and work on that, kwa sababu Mwende ni mtu ambaye ana future.
Yeah.
Sasa hii EP yote sijasikia yeyote ambayo iko na collab. Hii inamaanisha kwamba wewe unataka kufanya ngoma zako ukiwa peke yako all through, ama kuna wakati utafanya kushirikiana na watu wengine?
Aya, for now Mwende ni brand. Nataka hiyo brand, hii brand ijulikane kwanza kama mimi Mwende. Juu nikianza kuchanganya changanya watu watakuwa wanachanganyikiwa. So nataka nijisimamishe mimi kwanza, alafu collab zitakuja mingi tena sana.
Zitajileta.
E, nataka kufanya na wasanii juu support lazima.
Kama nani? Kama nani?
Kadhaa tu, siwezi wataja, lakini with time tutajua tu.
Sawa. Mimi niko na mapendekezo kutoka kwa mafans wangu. Kuna msanii anaitwa Rankada.
Yeah.
Ni Mkamba. Ukitoka hapo hivyo kuna hii msanii anaitwa Mbithi. Anaitwa Mbithi?
Yeah. Mbithi ndio.
Mbithi. Ukitoka hapo nani mwingine nikisikia Mwende na yeye inaweza kuwa tamu. Nakutafutia hiyo orodha. Watu walikuwa wananipea.
Haya. Ah.
Lakini hawa wawili itaweza.
Wako sawa.
Mbona ukafikiria tufanye Kiswahili lakini hiki Kiswahili tuchanganye na Kikamba ndani yake, kwa sababu karibu ngoma zote ziko na vibe zote mbili. Kuna vibe ya Uswahili, kuna vibe ya Ukamba.
Ndio. Aya, jina yangu yenyewe ni Mwende.
Ambayo ni jina yangu real name. So nilikuwa nataka kukeep hiyo culture. Juu si watu wengi wanapendaga kuwa proud of Kenya pali mtu ametoka. So nataka hata mtu akisikia Mwende na asikie ya ametoka from Kamba, she's very proud. Like hivyo ndo maana niliamua, juu watu wengi wanajiita majina ngumu.
Kwanza wasichana wa Nairobi hawataki kabisa kuhusishwa na nyumbani.
Hadi ndio.
Anakuambia mimi siitwi Mwende, mimi naitwa Mwesh.
Hapana. Ah, wengine hata wanaruka kabila. So nilikuwa nataka kukeep hiyo ibaki tu hivyo. Alafu Mwende ni simple name. Na venye nimekuambia mamangu mimi unisupport sana hadi watu wengine wa home. So like nikaamua tu kuikeep hivyo. Alafu venye once venye nilifanya hiyo Kamba vibe, nika notice iko na impact fulani. Watu wanabambika sana. So nikasema mbona nisiendelee na hii kitu. Yeah.
Itaweza. Hiyo itaweza. Sasa kabla hujatupa kibao huu mwaka, takutupee inspiration nyuma ya hicho kibao ama inspiration nyuma ya hii EP. Ulikaa chini tu kaandika EP ama hii EP ilikuwa na jambo ambalo ulikuwa unalenga, ulikuwa unaangalia nini ukiandika hii EP ya huu mwaka, the EP?
Sasa mi nyimbo zangu zote nikiandika naangalia kwanza maisha ya watu, maisha ya watu, maisha yangu, ya chochote kinachotufanyika.
Unatusoma unatoka kwa bahasha.
Ndio hata wewe mwenyewe ukisikia unasema nyewe hii ni kitu napitia, huyu msichana amejuaje? Hadi uko na ile bwacha nisikie ni kama maisha yangu, unaona? So itakuwa more easier mtu kuendelea like kuisema ina okay, mi husema kitu kwa ngumu kama uisemi in words, but once unaitoa in words inakuwa rahisi, alafu una feel afadhali. So like hiyo ndio inspiration main yenye nimekuwa nikiandika hizo ngoma. Unapata either ni kitu ishanifanyikia ama ni kitu mtu mwingine ashaifanyikiwa. Juu mi kitu nalenga ni watu wakisikiza wapate, yani wapate ile motivation. Yeah.
Huu mwaka inamaanisha huu mwaka umekaliwa sana ama mbona unaamua huu mwaka? Alafu huu mwaka yako inanikumbusha watu ambao waliandika New Year resolution. Walisema huu mwaka lazima wanisome kwa gazeti.
Yeah.
Saizi wanalialia wakitafuta Labani Shabani waekwe kwa akili mali. Hawajatokea hata wamesahau, wameanza hata kufikiria resolutions za 2020, 2023.
Bado. 3.
Mbona wewe bado uko na hopes za huu mwaka?
Huu mwaka ukisikiza vizuri kwa makini, si ngoma itakayochezwa sai peke, huu mwaka peke yake.
Ni kila mwaka nikimess huu mwaka, next year najipsych na huu mwaka.
Yani hata kila mwaka yani mtu anapata ndio. But hata next year ikikuja, kama for example we are the end of this year, so mtu anaweza sema nye hizi ni plans nataka za ile mwaka next zikue. Yani unapata hadi unajieka hiyo hata kama haijafanyika nao itafanyika later.
Unajua nimekuwa hapo. Mimi nimekuwa hapo.
Aha.
Nilikuwa naimba huu mwaka kabla hujaanza. Nilikuwa naimba huu mwaka.
Lazima.
Kwa sababu huu mwaka Wakamba mmezoea kuimba mambo ya huu mwaka. Unamkumbuka sio anaitwa Sio Kimau. Yule 2020.
Sio kao.
2020. Akatuambia 2020, akabadilisha, akatoa ingine.
Yeah, 2022 atabarikiwa.
Lakini wewe ni mwerevu, ukasema mimi siwezi rudi studio kila wakati kupea watu motivation.
Hapana.
Wacha niwapee moja.
Yenye ita.
Hii ngoma wacha kwanza ma motivational speaker wapatane na hii ngoma. Itakuwa ikichezwa kila high school.
Yeah. Aha.
Wanamwambia wewe jitabirie. Huu mwaka lazima ufanye mavitu wa kusome kwa gazeti.
Yeah.
Lakini ukisema lazima ufanye mavitu wa kusome kwa gazeti, na siku hizi gazeti sana sana unapata ziko na scandals. Unamaanisha unataka kufanya scandal?
Mimi hata mkifuatilia sidhani kama maisha yangu yote nitaifanya hizo scandals. I hate drama, scandals, hizo maclout, sidhani. Mi najua msanii kama una talent ama ikuwe wewe si msanii unafanya tu kitu kingine. As long as unafuata hiyo right way na unajituma. Imagine utafika.
Kabisa.
Juu mi ndo naanza lakini sijafika, lakini niko afadhali.
Utafika. Utafika.
Ndio.
Na usiniangushe pale Twitter niliwaambia waniulize swali 2025.
Yeah.
Tafadhali mami nakuomba by hiyo 2025. Nataka kuona Femi na stress. Nataka kumuona na stress. Sawa sawa, kuna mwanadada wame launch Dede. Na Dede pia anakuja.
Yeah, anakuja, nimemsikiza.
Nataka 2025 usiniangushe.
Siwezi. Hiyo ni promise na makeup.
Sawa sawa. Kabisa. Sasa na hapa sebuleni kila wakati mgeni akija tunakuwa na kipengee fulani tunaita tuhamasishe tufurahie. Hapo katika hicho kipengee tunakupatia wewe kama mgeni nafasi ya utupee methali, maana na matumizi yake.
Wow.
Sawa sawa. Kama huna methali unaweza tupa msemo.
Sawa? Hii methali sio lazima iwe ya Kiswahili, lakini haiwezi kuwa ya Kiingereza. Kwa hivyo ni Kiswahili ama lugha yako ya kwanza.
Saa kuna Kiingereza.
Kiingereza cha nini?
Aki mngenipa tu nafasi.
So Kikamba ama Kiswahili? Na usiseme adui mpende. Adui wa siku hizi hata
Hapo sasa ameniweza.
hautakosa. Wewe ni msanii, tupe moja hata kama ni ya Kikamba.
Kindu kiseo kiyuka kisembete.
Kindu kiseo kiyuka kisembete. Kindu, hebu rudia, hebu rudia, hebu rudia.
Kindu kiseo kiyuka kisembete.
Maana matumizi.
Inamaanisha like kitu kizuri akiwezi kuja kikiharakishwa ama kikikimbia.
Pole pole.
Lazima kichukue muda kwanza. Ndio.
Kabisa. Kindu kiseo kiyuka kisendete.
Kiyuka kisembete. Kisembete.
Kisembete. Lazima kisembete. Na sio sembe.
Ndio.
We sheka, sheka. Si sembe. Niko na kijana wangu kutoka kule Bukembe. Naweza sema sembe ni sembe. Haya, sasa ndo tunataka utupatie kibao. Lakini kabla hujafanya hivyo, unaweza kutupa neno la mwisho na shout outs. Usipitishe tatu hivi, si ndio? Alafu ndo tuingie katika hilo bonge la performance kwa sababu lazima mtazamaji ajue huu mwaka. Unajua ni mhubiri ni vile hujui.
Watu wengi wameniambia hivyo kutoka na hicho kibao.
Awatabirie, sawa.
Ndio.
Lakini kabla ya hayo, neno la mwisho, alafu shout out, alafu sasa ndo tuingie ndani.
Ndio. Nataka kushukuru tu kila mtu, alafu wasanii wenzangu wanaokuja, jueni kuwa patience pays. Like mi msiniogope.
Wasikuogope.
Alafu kitu moja, Kenya hatusapotiani maartist. Shida ni tunataka kushindana. So tusishindane, tusapotiane kama TZ Nigeria. Imagine tutakuwa mbele kabisa. So nataka kushout out mamangu nyumbani mwenye ana watch, manager wangu Digital Underground and mafans tu. Yeah.
Kabisa. Noma sana. Mpenzi mtazamaji, anakwenda kwa jina Mwende pale hivyo katika Instagram. Leo mtafute Mwende underscore underscore official.
Official.
Underscore ni mbili, lakini wataenda kuongea na manager wake wajue hizi hesabu za kuongeza. Unajua unaweza weka underscore mingi na bando zako ni kidogo. By the time unafika kumpata Mwende, bando zimeisha, huwezi like. Unaona? Ama ku double tap.
Sawa.
Si ndio? Kabisa. Kibao ambacho Mwende anatupatia kwa sasa kinaitwa Huu Mwaka. Hiki ni kibao ambacho ndani yake kuna utabiri mwingi tena zaidi. Nasema kuone kwa televisheni ni lazima.